Tumepitia takwimu ambazo zinatokana na maafa yanayoletwa na mafuriko katika mkoa wetu. Utafiti umeonyesha kwamba asilimia 73.6 ya vifo vingi vinavyotokana na mafuriko vinatokana na aidha wananchi kutaka kuvuka maji, mikondo ya maji inayotokana na mafuriko, aidha kwa kuvuka kwa miguu au kwa kutumia vyombo mbalimbali vya moto, ikiwa ni pamoja na magari, bajaji, pikipiki au unayosema bodaboda. Kwa hiyo tunaona hii inachangia asilimia 73.6. Pamoja na jitihada nzuri zinazofanywa na serikali, tumeona ni busara kwa sababu asilimia 73.6 tunajua zinatokana na nini. Tumeona ni vyema basi sasa tuzindue kampeni rasmi. Tumesema usipime nguvu ya maji. Nguvu ya maji huwezi kuiona kwa kuitazama. Unaweza kuona maji yametulia au ukaona kasi yake ni ndogo, lakini unapojaribu kuvuka basi utagundua kwamba maji yale yamekuwa ni yana nguvu kubwa. Tumeandaa vipeperushi, tumeandaa clips ambazo zinaonyesha tahadhari mbalimbali ili watu waweze kupata elimu, waweze kuwa makini kutovuka maji wakati wa mafuriko. Pamoja na kuandaa hizi clips, vile vile tumeandaa vipeperushi. Tumeona ni busara na ni vizuri tukatoa elimu. Si vizuri sana kwamba kila inapo mvua zinataka kunyesha basi na sisi ndio tuwaite waandishi wa habari tuseme. Nadhani tukiwa na utaratibu wa kutoa elimu wakati wote, tukawa na hizi clips zinazoonyesha kutoa tahadhari na kuelimisha wananchi, tukawa na hizi vipeperushi wakati wote, itasaidia. Tunaamini kwa kufanya hivyo itatusaidia sana kuondoa kabisa au kupunguza athari zinazoletwa na mafuriko, hasa athari za vifo vya wananchi wetu wasio na hatia.